Kaka, mi bwana nasikia njaa. Muda wote tunatembea tu, tunatembea tu.
Ati umechoka. We umechoka zaidi na nilikufundisha ukae ugagabale. We hujui kugagabala. We unakaa kuchoka kila muda, kila muda kuchoka ni kuchoka ndio kuchoka. Uache kuchoka, twende huko mtaani huko tutafute chochote tupate.
Kaka, tunatafuta kitu chenye hata tukipati. Hakuna umuhimu wa kuzurura zurura ovyo. Mimi nimechoka, turudi nyumbani bwana. Kichwa kinaniuma, kichwa kimenibana.
We usiseme kitu tunatafuta ukijua na wala tukipati. Pesa ndio inatafutwa hivi na ndio hiyo pesa tunatafuta. Uangalie tu vizuri tutapata. Na wala ukue mvumilivu. Wewe unasikiaga mvumilivu anakula bifu. Uko wapi? Unasikiaga mvumilivu anakula bifu. Twende huko mbele, ukikutana na watu waambie kakaangu huyu juu sasa ni mgonjwa, ako na macho mabofu, haoni. Mumwangalie, mpe pesa. Ndio tutapata pesa nyingi.
Haya mambo ya msaada msaada, mama alishakataa, unatafuta ugomvi na mama sasa.
Wewe hapo, wewe mdogo wangu unakuwa na akili lakini sasa hivi unaanza kuniuzi. Twende nyumbani. Na nikienda huko siku nyingine usinifuate. Twende nyumbani.
Mimi nimechoka bwana.
Twende.
Sio huko bwana, ni huku.
Wapi?
Huku.
Haya twende sasa. Wewe unashinda kukaa mvumilivu.
Kwa hiyo Nika, mbona unapenda kunyanyasa kijana watu? Tambua mimi mtoto wa mwanamke mwezio, na mimi nina moyo, na mimi nastahili kupenda. Tatizo nini? Sina hela, ufupi wangu. Mbona mimi samboi tu kama wengine? Mbona nifanyia hivyo lakini? Please, naomba unifikirie. Nakupa muda hata nusu saa. Naomba unifikirie. Na mimi mbona nina moyo? Sikiliza basi kilio changu. Kwa nini iwe hivyo? Au kuna mpumbavu tu anakuchanganya akili yako? Niamini mimi niko sahihi. Usitake nizungumze mengi ukajua udhaifu wangu uko wapi. Tambua ukiona mtu mzima analia ujue kuna jambo. Na siku zote ukimwona mwenzako ananyolewa zako tia maji. Haijalishi ananyolewa wapi. Tambua hilo. Na kama pesa, mi kijana nina mikono nina miguu naweza nikapambana tukafight kuhusu hilo. Kwenye bata kwenye nini hilo ndo shida. Mtoto mzuri kama wewe upo single, mimi nakaa na midoli mule ndani naivalisha nguo za 90,000 70 nini. Fue mrembo kama wewe upo hivyo kweli? Nihurumie basi. Mwenye mbona ni samboi tu fresh. So kwa mfano wazazi wako wangekuwa wachoyo kama wewe, wangekuja duniani? Fanya ima basi uniokoe. Yaani mwenzako nimezama kwenye dimbwi la maji machafu, sijui ya takataka, hata sielewi.
Samahani jamani.
Bila samani.
Naomba kuuliza. Mlivyokuwa mmesimama hapa, hamjamuona kijana mmoja hivi amemshika binti mkono anatembea amepita hapa?
Hatujamuona.
Sawa, hamna shida basi.
Samahani, ngoja kidogo. Umesema amevaaje?
Yaani huyo kijana amevaa t-shirt fulani ya blue hivi na miwani. Alafu yuko na katoto cha kike.
Alafu kichwani amevaa kofia.
Huyo huyo.
Nimewaona.
Kwa unaweza ukanisaidia au?
Sijui nikuelekezeje, sijui utanielewa. Lakini basi labda nikupeleke tu.
Jamani, asante sana dadangu. Tunaweza tukaenda sasa au?
Sawa, twende.
Monica, unaenda wapi mama? Mbona hatujamalizana?
Yaani una hata huruma kama mtu anamtafuta mwenzake? Kwanza usinichanganye kwanza, kichwa changu chenyewe hakipo sawa, afu unazidi kunichanganya. Subiri kwanza nimpeleke, afu nikirudi utaelewana. Usinichanganye. Tuondoke.
Oa dogo. Oa ndo yale yale ulembaje kombati nini? Wivu tu au sio?
Hujaona sehemu yoyote kwenda kuuliza au sio? Kitulize basi, acha shobo, fanya mazingira yako.
Achana naye, ukashachanganyikiwa, tuondoke.
Haya sasa.
Sio kama sitaki kukusaidia, lakini huko unapokwenda hakuna njia.
Wewe nimeona hapa nakuona kabisa hapa hutaki kunisaidia. Na wewe juu unasikia harufu yako si ya kutoa msaada. Na ujuniache niende huko naenda. Wewe hutaki kunisaidia wewe.
Umesikia mzee? Umesikia mzee? Wewe haipaswi kusema hivyo kwa sababu leo wewe ni kilema, lakini mimi sijui kesho nitakuwa nani. Naomba usiseme hivyo.
Wewe wala maneno yako wewe si maneno yanatoka moyoni. Wewe unajua mimi Nakuru nimetoka mwaka gani?
Basi sawa mzee.
Na wewe hataki uniache niende huko nipotee.
Sawa sawa mzee. Nisikilize basi mzee, nisikilize, nisikilize. Mimi naomba nikupeleke, lakini huko unapotaka kwenda wewe hakuna njia.
Wala sitaki unipeleke. Ukinipeleka ukienda kulipea sumu. Na wewe nimekuona kabisa wewe roho yako wewe inafaa kumpa mtu sumu. Wala sitaki uniache niende kwenye naenda.
Ah.
Uniache. Wewe ukai kusaidia mtu. Wewe mtu anakuwa kipofu.
Mzee, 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 sikia.
Unashindwa kumuonesha njia ndio hii apite saidi gani?
Nisikilize mzee. Haya sawa, haya sawa. Tulia basi nikuelekeze njia. Tulia nikuelekeze njia.
Ndio unielekeze hapa nione.
Lakini sio huko unakuelekea wewe. Njia ni huku kushoto.
Useme wapi?
Mimi naomba nikupeleke, lakini njia ni huku kushoto.
Kushoto.
Sio huko unapotaka kwenda wewe.
Kushoto. Kushoto ni wapi?
Mkono wako kushoto si huku?
Ndio njia ndio hii.
Ndio huko, ndio huko.
Ndio hii.
Eh. Haya.
Ndio nigeuka hivi niende huku.
Ndio hiyo, geuza huko.
Akipita hapa mdogo wangu mwambie mimi niende saidi.
Haya sawa.
Sawa?
Sawa, sawa mzee.
Wewe unakaa jina lako unaitwa nani?
Mimi naitwa Mudi Smart.
Wewe eti Mudi Smart, eti ndio Mudi Smart. Wewe unakaa roho mbaya wewe.
Mimi sina roho mbaya mzee.
Wewe unakuona. Usione mimi ni kipofu, juu nakuona kwa akili.
Ne.
Nakuona ndio hiyo nikwambie umevaa nini?
Niambie.
Umevaa shati jeupe. Uongo ni ukweli?
Acha uongo bwana. Wewe nenda mzee, mimi nakuangalia hapa.
Umevaa viatu vyenye vinakaa rangi nyekundu vinakaa hapa. Uongo.
Uongo mtupu, wewe nenda, mimi nakuangalia.
Wewe unakaa roho mbaya wewe. Na mbona hii hapa nagusa hapa na wala sioni mawe. Je, inapita na kwaka na mawe. Mbona sioni mawe hapa?
Njia hiyo mzee, mzee njia hiyo vizuri tu. Sema kulikuwa na jiwe hapo.
Wewe unakaa mkoraa.
Haya, safari njema mzee.
Sasa dogo, dada yako kama hajaolewa, yuko single, kivipi anikatae?
Sasa blaza, yule pale ni mwanamke na kama unavyojua wanawake wana tabia ya kuchagua. Sasa mimi nashindwa ni kwa sababu gani hajakuelewa kwa mtaa wa mtaa, lakini tutafanya vyovyote ambavyo inawezekana mpaka mwenyewe akubali, si unajua.
Sasa sia hapo kwenye mimi nakupa siku 4. Nakupa siku 4. Anawezekana, isiwezekana niwe na dada yako. Utaki, mwisho wa siku utapoteza ujana wako. Kama upo tayari kupoteza ujana wako, usizingatie.
Sasa siku 4 ikawa sio chache blaza, kweli moyo wa mtu unaweza kuushusha siku 4.
Wewe ukimuelekeza kitu akusikilizi.
Hii? Anisikiliza sema kidogo.
Umeshindwaje sasa kumuelekeza kama nampenda? Kwamba yule jamaa anakupenda hivi na hivi, moja na mbili. Wewe hujui kama shemeji yako mtarajiwa? Ndio hivyo, kama upo tayari kupoteza ujana wako, haya. Wewe dogo wewe. Sikia, wewe fanya mambo yako. Vipi mdogo wetu, unajikuta ile bahasha au sio? Afu unajamba maskani. Vipi unajikuta unajua kujamba mbele ya mabahasha au sio?
Ah, brother. Kwanza shikamoo kaka.
Shikamoo yako haisaidii chochote, ungekuwa na heshima usingeingilia mapenzi ya watu. Mama mtu wangu yuko wapi?
Mimi unaniuliza mimi?
Wa, usijitoe akili kuna confuse hapa tupochekechea sekondari medium school.
Ni kweli unasema niliondoka na mtu wako sijui nani yako, lakini samahani, labda nikwambie kitu. Kweli tulitoka tukafika paka bondeni. Tulivyofika bondeni hatukuwaona. Yeye akasema anaenda kwake na mimi nikamwambia basi sawa, hamna shida. Hapo unavyoniona nimetoka zangu huku hivi Chamazi huku. Ndo bado nawatafuta watu wenyewe sijawapata kaka. Sasa sijui tunafanyaje. Labda ungejaribu kumtafuta wewe mwenyewe kwenye simu.
Wa, usinitese za jela unainama zako tunapita. Si unajua kama kalimbwati mbwati. Hapo kwenye sasikia tutajumuika wote mpaka tunampata ule mchumba. Tulia, acha mapepe, tuondoke hivi.